Baada ya kudumu na mdhamini wake mkubwa kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye alikuwa ni SportPesa, ambaye amedumu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka 5 mfululizo, lakini siku za hivi karibuni Simba Sports Club waliweza kumtangaza mdhamini wake mwingine mpya kabisa ambaye ni kampuni ya kubashiri kwa maana ya kubet ambayo ni M-Bet. Simba Sports Club, kama ulivyo utaratibu, kila mdhamini anapokuja basi lazima anakuja na kitu chake kingine, huku SportPesa waliweza kutoa basi jipya, lakini M-Bet nao hawapo nyuma, rasmi kabisa wameweza kuwakabidhi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club basi jipya kabisa. Ni basi kubwa, basi la kisasa wenyewe wanasema hivyo, au wengine wameenda mbali zaidi na kuliita kwamba ni ndege ya ardhini. Hili basi jipya kabisa wameweza kukabidhiwa hii siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwa mdhamini wake mkuu M-Bet, ambaye amekwisha kula kandarasi Simba Sports Club ya kuweza kudhaminiwa na M-Bet kwa siku za hivi karibuni. Tunakumbuka Simba aliweza kudumu na SportPesa kwa miaka 5 huku wakiwa na donge nono, lakini M-Bet hivi sasa ameweza kuingia mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuweza kuwakabidhi rasmi kabisa basi jipya kwa ajili ya usafiri wakiwa wanaelekea kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia basi hilo limeweza kupokelewa kwa shangwe kweli kweli kutoka kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, huku basi hilo tukiambiwa kwamba ni moja ya mabasi bora kabisa ambayo wamewahi kumiliki wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hilo lina uwezo mkubwa sana na unaambiwa ndani linakaa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Ni basi la kipekee kweli kweli, tunaweza tukasema hivyo kutokana na picha ambazo tumeweza kuziona hii siku ya leo. Hawa ndio wekundu wa Msimbazi Simba, na hili ndilo basi lao jipya kabisa ambalo limetoka kwa mdhamini mkuu ambaye ni M-Bet, ambaye ameweza kuwa mdhamini mkuu kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Sports Leo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.